Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, ongea na kusanyiko hili Bwana. Ongea Baba na watoto, ongea na watu wazima wa kike na wa kiume e Bwana. Ongea nasi Bwana, tuko tayari kukusikiliza. Ongea nasi Roho Mtakatifu. Tunakuja mbele zako Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, fundishaji wetu. Tunaomba e Bwana, endelea kumtumia mtumishi wako Enoch sawasawa na Mungu ulivyomjaza maneno yako Mungu kwenye kinywa chake. Tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu Mungu uliendelea kuongea nasi kwenye kusanyiko hili tangu tulipofika mahali hapa siku ya Ijumaa. E Bwana, tumeendelea kukuona Mungu ukiongea nasi, tumeendelea kuona Mungu ukitufungua. Kwa hiyo e Bwana, tunakusihi Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, Yesu Kristo uliyefufuka kwa ajili ya maisha yetu. Ongea nasi Baba, tufundishe. Endelea kumpa nguvu na mafuta mabichi mtumishi wako, ili anaposimama kwenye kusanyiko hili, kwenye hii madhabahu mahali hapa, e Bwana, jina lako lizidi kuinuliwa sana juu sana, kwa sababu Mungu ni wa thamani kubwa, Mfalme. Ndio maana tunanyenyekea mbele zako Baba, ninakusihi mwana wa Mungu aliye hai, ondoa jina lake kwenye madhabahu hii, lakini Mungu utawale wewe, jina lako liinuliwe tu Bwana juu sana, Mfalme tukufu ukawe ni wa kwako. Kazi zote unazozifanya mahali hapa, jina lako peke yako litukuzwe, kwa sababu Mungu hastahili hata kugusa wala kushia ufalme wako. Sisi ni watoto wako, na yeye Enoki ni mtumwa wako tu Bwana, umemtuma atumike sawa sawa na Mungu ulivyopenda wewe Bwana. Kwa hivyo Mungu, ninakusihi mtumie Baba Mfalme, tunaomba tukuone kwa namna tofauti, kwa sababu sio Mungu wa kawaida, sio ibada ya mazoea ya Bwana kwenye maisha yetu. Tumie Enoki kwa namna tofauti, kwa sababu Mungu sio wa kawaida. Mfalme wa amani, mwenye nguvu, uliofufuka kwa ajili yetu, uliyemwaga damu kwa ajili yetu, endelea kutufundisha kupitia sauti hiyo, e Bwana, tukusikie Mungu. Thamani ya wokovu wetu kwa damu yako Yesu, tusaidie tulijue neno hili Mfalme, ninakusihi, ili tusipotee, ili tusiangamie. E Bwana, tufundishe kweli yako. Watani mtumishi wako, tunajiweka mikononi mwako sisi sote. Tupe nguvu, mpe nguvu ya roho, mpe nguvu na sauti yako ndio isikike kwenye mioyo yetu Mfalme. Tunanyamazisha kimya kila roho zinazotembea kinyume na mpango wako Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, tunanyamazisha kimya katika jina la Yesu. Mfalme peke yako, Simba wa Yuda, unguruma mahali hapa Bwana. Mioyo yetu tunainyenyekesha kwako, na mtumishi wako tunamwacha kwenye ngome yako e Bwana, na damu yako Yesu ya thamani iendelee kunena mema juu yake na juu ya huduma ambayo Mungu umeiweka kwake e Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Haleluya. Bwana Yesu amefufuka. Bwana Yesu amefufuka.
Milele. Yesu yu hai. Yesu amefufuka. Yesu yu hai. Kama yu hai, mbona upigi makofi? Yesu yu hai. Haleluya. Haleluya. Neema hii ni adimu sana kwa watu wengine. Neema hii ya kushuhudia tena ufufuo wa Yesu Kristo kwa mara nyingine ni adimu sana kwa watu wengine. Wewe uliyepata neema hii usiichezee leo. Kwa sababu gani? Lipo kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na ndio maana upo. Wengine wamekamatwa na biashara zao, wengine wamekamatwa na mashamba yao, hawakuona kabisa umuhimu wa kuja kuadhimisha au kushangilia ushindi wa Yesu Kristo pale aliposhinda mauti na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekamatwa na familia zao tu, wengine wanafua nguo nyumbani ili wajiandae na kwenda shule au kwenda kazini siku zinazoendelea. Wewe upata neema ya kuja hapa, mpigie sana Yesu makofi, piga tena. Haleluya, haleluya. Mathayo sura ile ya 28 tuliotangulia kusoma, naomba kurudia kusoma mstari wa kwanza hadi wa 10. Mathayo sura ya kwanza, sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 10. Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Nanyi nendeni upesi mkawaambie watu wote wa Chanika, amefufuka katika wafu. Nanyi nendeni upesi mkawaambie watu wote wa Chanika, amefufuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Mchana wa leo Yesu anakusalimia salamu. Napaswa ukutane naye aliyefufuka, sio aliyebaki kaburini, aliyefufuka anakusalimia salamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Amen. Amen. Ufunuo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 10, taanza kusoma mstari wa 17. Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema, nami Nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. AICT Chanika, msiogope. Yesu amefufuka kuwa wa kwanza na wa mwisho. Kanisa la AICT Chanika, msiogope. Yesu amefufuka, yeye ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumekuwa tukizungumza sana habari ya mateso ya Yesu yaliyosababisha damu ya Yesu Kristo kumwagika kutoka kila sehemu, toka kichwani mpaka kwenye miguu yake. Alitapakaa damu, damu nyingi ikamwagika. Nimekuwa nikisema Pasaka ni ile damu, sio kitu kingine, sio msalaba, lakini ni ile damu. Tulisoma jana kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli waliambiwa kuiweka damu na kuihifadhi kwenye miimo ya milango yao na kwenye miimo ya madirisha, ili mharabu anapopita atapita juu, kwa kuiogopa ile damu, kwa kuiheshimu ile damu. Na ndiyo Pasaka yenyewe. Nilisema Pasaka manake ni Pesach, ni jina la Kiebrania, na wazungu wakasema Passover, sisi tukasema Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza mambo mengi kuhusu damu. Wale ambao walikuwepo toka Ijumaa na jana, naomba kuona mikono yenu ili nisirudie mambo yote. Mbarikiwe sana. Pigeni makofi kwa ajili yao. Wamekuwa waaminifu kuwepo toka tulipoanza mikutano hii hadi leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Lakini tumesema mambo mengi kuhusu nguvu ya damu ya Yesu na kazi ya damu ya Yesu katika ukombozi wetu. Nguvu na kazi ya damu ya Yesu katika ukombozi wetu. Na hii tutakayoendelea nao leo ni mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliteswa kwa mateso makali hadi kifo katika ule msalaba wa mbao. Lakini siku ya tatu Yesu alishinda mateso yote, akashinda na kifo chote, na hata kuzimu ikaitika. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu ikamwachia Yesu akiwa amechukua zile funguo za kuzimu na zile za mauti ambazo alikuwa amezishikilia shetani. Yesu akazichukua akafufuka nazo. Nilikwambia hivi, damu yake haikufa. Wakati Yesu anakufa msalabani, damu yake ilikuwa hai. Ndio maana walipochoma mkuki kwenye ubavu wake ilitoka damu na maji, maana vilikuwa bado viko hai, pamoja na kwamba mwili ulikufa. Kwa hiyo kilicholala kwenye ile kaburi ni ule mwili wake. Uhai wake ulihifadhiwa na Mungu mahali, na alipofufuka alivaa mwili wa utukufu, akabeba ule uhai tena kwa ajili ya watu wake wale ambao anakwenda kuwaokoa kama mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kule kuwa hai, Yesu alithibitisha ya kwamba yeye ni mfalme aliyekuja kuuvunja kabisa na kuuharibu kabisa ufalme wa Ibilisi ambaye alikuwa amewashikilia wanadamu toka anguko la Adamu na Hawa. Kwa kuwa hai Yesu, kwa kule kushinda kifo, kwa kule kushinda mauti, akathibitisha kwamba yeye ni mwamba, akathibitisha yeye hawezekani, hawezi kushindwa na mauti, hawezi kushindwa na kaburi. Haleluya! Akatoka akiwa na nguvu za kutosha. Haleluya, haleluya! Biblia ndipo inasema katika Ufunuo tumesoma hivi, nami Alikuwa nimekufa na sasa ni hai. Anamwambia Yohana katika kisiwa cha Patmo, alimtokea. Nami naomba mchana huu akutokee na wewe, umuone live kwenye maisha yako, akutokee na wewe, maana yuko hai. Akamtokea Yohana, lakini sharti ukae katika roho, maana Yohana alikuwa katika roho. Usipokaa katika roho, unarukaruka huku na huko, na mawazo yako yanatembea huko na huko kwenye maharage na kwenye chipsi. Wewe Haleluya, haleluya! Yesu hawezi kukuonekania. Nilisema hivi, hata damu ya Yesu haiwezi kufanya kazi kwa mtu ambaye haamini. Nilisema hivyo juzi, haiwezi kufanya kazi kwa mtu ambaye haamini. Nikasema unaweza kuwepo kanisani lakini huamini chochote kuhusu Yesu. Umekaa tu na kazi yako ni kusikiliza tu, labda kwaya unasikiliza sikiliza. Ndio maana watu wengi utawajua tu, wasioamini utawajua tu. Na kwaya zikimaliza kuimba anaondoka, hana mpango na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata waimbaji wenyewe wengine akimaliza kuimba anaondoka, hana mpango na neno. Neno ndio Yesu. Sasa damu ya Yesu haiwezi kufanya kazi kwa mtu wa aina hiyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kule kuwa hai, Yesu amethibitisha kuwa anayo mamlaka yote, hata kuzimu haikumshinda. Mbinguni na duniani ana mamlaka, mpaka kuzimu Yesu ana mamlaka. Popote pale palipo pagumu Yesu ana mamlaka. Yesu anazo funguo za kila sehemu, anaweza kufungua mahali walipoufungia uchumi wako, anaweza kufungua mahali walipofungia afya yako. Niliwaambia toka siku ya kwanza, kuna vifungo huwa tunafungwa. Afya yako inaweza ikafungwa, mikono yako inaweza ikafungwa, unafanya kazi bila kufanikiwa kwa sababu mikono yako imefungwa. Yesu anazo funguo za kuzimu na za mauti, anaweza akafungua mikono yako ukaanza kufanikiwa kutokea pale, ikiwa utaamini. Haleluya! Ikiwa utaamini, atafungua pale palipofungwa, atafungua mahali ambapo watu walikuwa wamezuia. Jana nilisema watu walikuwa wamefunga, atapafungua. Yule mchumba aliyekuwa anakuja kwako amefungwa mahali, atafunguliwa, atakuja kwako. Haleluya! Ile ajira ilikuwa imefungiwa kwenye boksi, watu wengine wanaiba nyota za watu, wanaiba na majina ya watu. Nimeshuhudia mtu mmoja anafanya kazi mahali kwa jina la mtu mwingine, kwa sababu ametumia ushirikina kulichukua jina la yule mtu, na yeye akaajiriwa kama yule, na sifa za yule akawa amezichukua, na yule mtu akabaki anasota. Yesu anazo funguo za kufungua mavifungo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wacha nikufundishe. Tumesoma katika ile Ufunuo ile, twende sura ya 5. Tusome pale jambo lingine ambalo lilifanyika wakati Yesu amefufuka. Sura ya 5 mstari ule wa 9. Sura ya 5 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Inaandikwa hivi: nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi, nao wanamiliki uchumi wao juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alichinjwa. Yesu alichinjwa manake kifo cha mateso, matokeo yake damu yake iliyomwagika ni kukununua wewe na kukuleta kwa Mungu aliye kwa mafanikio, na ukafanywa kuwa kuhani.
Unafanywa kuwa kuhani wa Mungu aliye hai ili umtumikie ukiwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na pesa, ukiwa na afya, umtumikie ukiwa na kila kitu. Sema kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukamnunulia watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, ukawafanya kuwa makuhani. Kuhani alineemeshwa, hakuwa na uhitaji. Kuhani alineemeshwa, na nitakwambia kazi ya kuhani hapo baadaye. Kama wewe umemwamini Yesu, unapaswa ufanyike kuhani, maana umenunuliwa kwa damu ya thamani. Umenunuliwa kwa damu ya thamani ili uwe kuhani. Haleluya, haleluya! Ametufanya kuwa makuhani kwa Mungu wetu. Yesu amefufuka kama mfalme na kuhani pia, ili atufanye sisi tunaomwamini yeye kuwa makuhani na tutawale pia kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutawala maana yake ni kuwa juu na vitu vingine kuwa chini, ufalme mwingine kuwa chini. Bwana asifiwe. Ufalme mwingine kuwa chini yako. Ufalme wa giza unapaswa kuwa chini yako. Yesu ameshinda kuzimu na kaburi, maanake viko chini yake. Anapokuleta wewe kwa kukununua, anakuweka juu ya hizo falme, sio chini yake, uko juu yake. Haleluya! Na kazi anayoifanya ni kukupatia damu ya kufanyia kazi kama kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma katika Walawi jana 17 mstari wa 11. Aliyekuwa anasoma jana arudi kusoma hapo. Nianze kufundisha sasa. Bwana asifiwe. Tuona huwezi kuandika, rekodi tu, takusaidia hii. Utakaporudi nyumbani kwako chumbani, badala ya kuchati na yale mapicha yasiyofaa, wewe unafungua pale unasikiliza tena, alafu unakuwa unachukua pointi za kukusaidia. Nini? Umedhoofisha nini eti? Bwana asifiwe. Niendelee. Haya mashiko mageni haya bwana, hatari sana. Sasa unaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi pale tuliposoma kwamba sisi tumenunuliwa na tumefanywa makuhani na watawala pia. Nimesema hivi, sisi hatuwezi kuwa chini ya utawala wa giza, wa mapepo, wa wachawi. Sisi tuko juu yao na tumepewa damu ambayo ni damu ya thamani tuliyokuwa tunaizungumza toka mwanzo wa somo hili. Tumepewa damu ili tuitumie kufanya kila tunachofanya kwa damu ya Yesu. Tusome hiyo Walawi 17 na ule mstari wa 11.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Bwana Yesu asifiwe. Nimewapa hiyo damu. Nimewapa hiyo damu. Hiyo damu ifanyike upatanisho kwa nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumepewa hii damu? Ni kwa sababu tumenunuliwa.
Na kwa sababu damu ndio thamani ya wokovu wetu, tumepewa tuitumie. Naweza mkaniletea maiki nyingine? Naona tunapiga kelele sana hapa. Tunawafanya wengine au niongee bila mic? Mimi naweza tu ongea bila mic. Unajua shetani anajua kila ambacho unataka uchukue leo. Kwa hiyo usifikiri ni hivi hivi tu. Kitu moja tulikuwa tunaenda kuhubiri Kilwa. Kilwa ni mkoa wa Lindi. Kule kunaishi makabila kama matatu. Kilwa kuna Wamatumbi na kuna Wangindo na kuna wale Wamwera. Hawa watu wamemkosa Mungu kwa miaka mingi, ila wanayo dini yao. Tulipofika na Ngurukuru, wanaopafahamu, ile gari iliyokuwa imebeba vyombo kwamba iwahishe kwenye eneo la mkutano ikaharibika, tena uharibifu mkubwa. Tulikaa hapo kutwa nzima bila kujua kwamba ni adui aliyefanya. Baadaye tulipokuwa tunaomba tukagundua ni mchezo wa adui, na sisi tumepewa damu kama makuhani, tukatumia damu kufungua. Tukaambiwa tukachukue gari nyingine, kwa sababu tulikuwa tumeagiza ile spare ilikuwa imeharibika pale, ili tuje tufunge. Tukajua tutafunga hadi kesho. Tukaagiza gari nyingine, tukashusha vyombo, tukaondoka kwenye kazi ya Bwana. Kazi ya kwanza, shetani akisikia mnafanya mkutano kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Yesu aliyeshinda, ni kwenye vyombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua sana kwamba tunavitegemea vyombo. Kwa hiyo atavikorofisha, halafu wewe utaanza kusema nani aliyeseti? Si nani? Hofu ni mitambo. Anajua. Na ukishaanza kufanya hivyo amekuondoa kwenye uwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa sisi ni makuhani tulionunuliwa kwa damu ya thamani na Yesu aliyefufuka, Yesu aliye hai, na anasema mwenyewe ninazo funguo za kuzimu na za mauti. Ametupatia kazi ya kufanya, akitupatia damu yake mwenyewe ambayo itatusaidia kufanya. Nataka nikufundishe jinsi ya kuitumia damu ya Yesu aliyefufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Soma hiyo mstari haraka. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Waebrania 24, 24, zamani 24. 12 24.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Niliwaambia siku ile ya kwanza, damu ya Yesu imetuingiza kwenye agano la Mungu. Sisi na Mungu tumeingizwa kwenye agano lake. Na sasa tunaona hatukuingizwa kwenye agano tu, lakini tumefanywa makuhani. Sasa kazi yetu ya kwanza ya kufanya kwa damu hii ni kunyunyiza. Damu ya Yesu ni kimiminika, ni kama maji. Sikiliza vizuri hapa. Ipo katika mfumo wa majimaji, na hivyo unaweza kuitumia damu ya Yesu Kunyunyiza juu ya madhabahu. Mahali hapa tunapaswa kunyunyiza damu ya Yesu. Kila tunapoanza kufanya ibada, tunafanya kunyunyiza damu ya Yesu. Unaweza kunyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba yako. Unaweza kunyunyiza damu ya Yesu kwenye mwili wako wewe mwenyewe. Unaweza kunyunyiza damu ya Yesu kwenye ofisi yako. Unaweza kunyunyiza damu ya Yesu kwenye biashara yako. Wewe ni kuhani, hupaswi kushindwa na wachawi, hupaswi kushindwa na washirikina. Tumia damu ya Yesu, itakusaidia kuishi kwa ushindi kama Yesu alivyoshinda. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inyunyize damu ya Yesu juu ya watoto wako kila siku wanapoondoka shule, wanyunyizie damu ya Yesu. Nyunyize damu ya Yesu kwenye vitanda vya watoto wako. Nyunyize damu ya Yesu kwenye vitanda vyako, jikoni unapopikia chakula, nyunyiza damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmeshuhudia unga unaununua leo kiroba kizima, alafu unachota humo mara tatu, alafu unga unaishi? Wangapi? Wewe mimi nimeshuhudia pia. Huku pwani mchezo huko upo sana. Yaani wewe unapochota na wao wanachota, lakini waoni. Yaani wewe ukichota tu, ukifungua na mfuko, hata kama umetoka kusaga mashineni, ukaweka kwenye kile chombo chako cha kukandia unga, kile unapochota na wao wanachota. Kwa hiyo utautumia ule unga mara chache, halafu unaisha. Nyunyiza damu ya Yesu, wewe ni kuhani. Ukiweka tu pale unapoweka chombo chako cha kukandia unga, nyunyiza damu ya Yesu kwanza. Haleluya, haleluya, ili upate kuwa salama na kuwa mshindi na vitu ambavyo Mungu amekupa. Kumbuka, kumbuka mambo haya. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu ina nguvu ya kutosha kutufanya sisi kuwa washindi. Jambo la pili, kuchovya damu ya Yesu. Unaweza kuchovya. Kuchovya manake unachukua nguo, unafanya kama unavyoloweka, unataka kufua, ni kuchovya. Unaweza kuitumia damu ya Yesu kwa kuchovya. Kwa nini? Umepewa damu ya Yesu, tumepewa. Ni uzembe wetu na kutojali, tunapata tabu. Chovya damu ya Yesu nguo zako kabla hujazivaa. Tamka kwa kinywa chako, ninachovya damu ya Yesu suti yangu, nachovya damu ya Yesu hivi, nachovya damu ya Yesu. Chovya shuka zako. Wangapi wanakaa kwa usiku? Usiku umelala, tena ukilala tu wanakuja. Ule usingizi wa kwanza unakuwaga mtamu sana, halafu wanakuja, wanaonekana kama kivuli hivi, halafu anakuatamia, anakukaba. Kwa nini? Si hatuitumii damu ya Yesu tuliyopewa na Yesu, tuliyopewa na Baba yetu? Hatuitumii, aidha kwa kutokujua au kwa kupuuza. Hatuitumii damu ya Yesu. Tunaingia tu kwenye mavitanda yetu na manguo yetu bila kutumia damu ya Yesu. Chovya vyombo vyako vya chakula kwa damu ya Yesu. Chovya kalamu yako unayotumia kuandika ukiwa shuleni au chuoni. Chovya madaftari yako kwa damu ya Yesu, na vitabu unavyosoma vichovye kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaanza kutumia vyombo vya muziki, fanya haya mambo mawili: nyunyizia na uchovye maiki zote kwa damu ya Yesu. Keyboard zote chovya kwa damu ya Yesu. Ninyi wanakwaya mna haraka sana, na wajua. Yaani vikifika tu, yaani leo tuna Kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyunyiza, chovya au loweka au zamisha. Kuchovya na kuloweka na kuzamisha vyote vinaenda pamoja. Zamisha, loweka vyombo vyako na watoto wako, vyovyote utakavyotamka, na unatumia kinywa chako. Umepewa mamlaka kama kuhani. Ukitumia damu ya Yesu kuloweka, vinalowekwa vile unavyovitamka. Unachovya, unazamisha, vyombo vile vinakuwa salama. Kumbuka, mauti na kuzimu havimshindi tena Yesu mwenye damu iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Yohana sura ya 6 mstari wa 53. Tutaliona jambo la tatu hapo. Yohana sura ya 6 mstari wa 53.
Inasema, basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Rudia tena.
Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Msipokula na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Sisi makuhani tumepewa mamlaka ya kuinywa damu ya Yesu. Kwa hiyo inywe damu ya Yesu kabla hujafanya chochote, na hata kama unaumwa ugonjwa wa kufisha, kunywa damu ya Yesu kwa imani. Ukipata shida ya kuharisha kwa ghafla, kunywa kabla hujaenda kununua dawa, kunywa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema tusipoinywa hatuna uzima. Damu ya Yesu haionekani kwa macho ya nyama, lakini ipo katika ulimwengu wa roho, na unapoinywa huingia ndani yako kwa jinsi ya rohoni. Yesu mwenyewe aliagiza baada ya kufufuka, alipofufuka, kwamba watu waaminio waule mwili wake na kuinywa damu yake. Haleluya! Waule mwili wake na kuinywa damu yake kwa imani katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya watu tunaingiziwa vitu kwa njia ya kishirikina au kichawi tumboni, kwa njia ya ndoto au kwa njia ya kukusudia kama sumu. Unakukaribisha chai ya peke yako au wanakukaribisha juisi ya peke yako. Wanajifanya wanakupenda, wanajifanya wanakukaribisha, kumbe kwenye hiyo juisi wameingiza vitu vibaya vya kudhuru afya yako. Ukigundua, dawa ya kwanza, kunywa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tamka tu kwa imani, neno lako lina mamlaka. Ukitamka na kunywa damu ya Yesu, na kunywa damu ya Yesu hata kama mara tatu mara saba, utashangaa matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ina nguvu ya kukuponya. Haleluya, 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 haleluya. Tunaingiziwa vitu mbalimbali kwa njia ya ndoto, kwa njia ya kula kama nilivyosema, au kunywa. Na hii inaharibu hata imani yetu. Wakati mwingi unachanganyikiwa mpaka unatamani kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ni kwa sababu ya kukosa maarifa ya namna damu ya Yesu inavyofanya kazi kwenye maisha yetu, na wewe hujitambui kama wewe ni kuhani. Kwa hiyo unakimbia kwenda kwa waganga wa kienyeji, unakwenda kuibiwa, lakini unaondolewa kabisa kwa Yesu. Ukienda tu kule unaingia kwenye agano lingine, unaondoka kwenye agano lile la agano jipya ambalo Yesu amelileta kwetu kupitia damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Haleluya. Jambo lingine, nataka tuende kwenye maombi haraka kabla hatujachoka. Nafanya maombi marefu kidogo. Leo ni siku ya mwisho. Kama jana tulifanya kidogo, leo tutafanya kidogo au sehemu kubwa kuliko ya jana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine ni kujifunika. Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 na wa 13. Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 hadi wa 13.
Inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ni kama kifuniko. Unafunika himaya yako. Funika nyumba yako. Msingi wa nyumba yako funika kwa damu ya Yesu. Ni kifuniko. Shetani akiona damu ya Yesu hasogei. Ni kama inzi kwenye moto. Inzi hawezi kutua kwenye moto. Na ndivyo ilivyo kwa shetani, akiona damu hasogei. Hata kukaribia haukaribii. Hata kugusa hakugusi. Mahali popote jifunike damu ya Yesu. Unapolala jifunike damu ya Yesu. Unapotembea njiani jifunike damu ya Yesu. Unaweza kufunika nyumba yako kwa damu ya Yesu. Funika mali zako kwa damu ya Yesu. Funika familia yako kwa damu ya Yesu. Funika mashamba yako kwa damu ya Yesu. Hakuna chuma ulete kwenye biashara zako ikiwa utazifunika kwa damu ya Yesu. Ikiwa utafunika biashara zako kwa damu ya Yesu, hakuna chuma ulete. Hakuna haja ya kutafuta maji ya baraka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja. Twende kuchukua maji ya baraka, sio unatoa hela. Alafu naambiwa usipotoa ile maji ya baraka yale hayafanyi kazi. Damu ya Yesu ni bure. Tunaipokea damu ya Yesu kwa imani. Ukishaingia kwenye imani ya Yesu Kristo, Biblia inasema unakuwa umenunuliwa na Yesu Kristo kwa damu yake, na sasa unafanywa kuwa kuhani. Una mamlaka ya kuitumia damu ya Yesu unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ya kulipuka lipuka na kutangatanga. Wewe ni kuhani, na kazi ya kuhani ni kutoa, kuwawakilisha wengine, kutoa sadaka. Na kazi nyingine ya kuhani ni kuwatangulia wengine. Ngoja nisome hapa nikuonyeshe kazi ya kuhani. Kuwatangulia wengine kumtolea Mungu sadaka. Manake anachukua sadaka za watu wengine anapeleka kwa Mungu. Lakini kazi nyingine ya kuhani ni kuwapatanisha watu. Kuwapatanisha watu. Sisi ni wapatanishi kwa sababu ni makuhani na tumepewa neno la upatanisho. Soma katika Wakorintho, imeandikwa hivyo kwamba sisi ni wapatanishi. Hupaswi kuingilia ugomvi na kuendeleza ugomvi. Wewe ni mpatanishi. Unapaswa kuingia kwenye ugomvi na kuwapatanisha. Unatumia damu ya Yesu. Maana damu ya Yesu inaitwa damu ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumia damu ya Yesu kujifunika. Funika kila kitu cha kwako ulichopewa na Bwana kumiliki. Kabla hatujatumia viti hivi tulivyokalia, Huwa tunaviweka wakfu. Yule anayeweka wakfu ikiwa anajua, anapaswa kutamka damu ya Yesu kuvifunika viti hivi, kwa sababu wakati sisi hatumo kanisani, wanakuja wengine wanatumia hivi viti katika ulimwengu wa roho. Nani amenielewa? Haujajua? Wanakuja wengine wanatumia viti hivyo hivyo humu na wanafanya ibada zao humu. Na ndio maana unaweza kushangaa siku nyingine mnaingia ibadani wote kama nusu ya kanisa mnasinzia. Piga miaka kwenda mbele. Manake wameacha upako wa ibada yao huko ndani. Wanaotangulia kuingia huko ndani wanapaswa wapeleke damu ya Yesu kwenye madhabahu, wanyunyize damu ya Yesu kwenye viti, wavifanyie utakaso viti. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Wakifanikiwa, ngoja niwaambie kweli, wakifanikiwa kanisa litaanza ugomvi. Kila mtu anamlaumu mwingine. Mnaanza na mchungaji wenu, baadaye mnawakiana wenyewe kwa wenyewe hasira. Mjue Mungu ameondoka hapo, hayupo tena, mko peke yenu tu na akili zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ikiwa watafanikiwa kwenye kanisa kama hili, hata maisha ya wale wanaoshiriki kwenye hili kanisa yatashuka chini. Yatashuka chini kiafya, yanashuka chini kiuchumi pia. Jana nilisema kwa masikitiko, mnakosa kununua gari la kanisa la milioni 40 tu, linawashinda kununua. Kwa nini? Uchumi umeshuka chini kwa sababu adui amewaweza. Wangapi wanaelewa hiki kitu nasema? Hivyo hivyo na kwenye familia yako, ukiwezwa na adui hakuna maendeleo. Njia za uchumi zinafungwa. Ulikuwa kazini unashangaa unapunguzwa. Unaambiwa kampuni imefilisika. Alafu unashangaa unapunguzwa wewe tu. Wengine wanaendelea na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mmepewa damu. Tutumieni damu kwa imani na kwa uaminifu. Damu itatusaidia hata kushinda dhambi. Damu itatusaidia kushinda hasira. Kwa sababu Biblia inasema kwamba damu inaondoa dhambi. Na ikiondoa dhambi, hasira haipo tena. Uchungu haupo tena. Mafarakano hakuna tena. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujizoeshe kutumia damu ya Yesu kwa maeneo haya manne niliyoyasema: nyunyiza, chovya au zamisha, funika. Funika, Nyingine nimesema kunywa. Hii la kunywa ni la muhimu sana. Wewe mwenyewe kunywa kama unavyokunywa madawa mengine unayoelekezwa na madaktari. Badala ya kunywa hayo au kunywa pombe ili upoteze mawazo, kunywa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu hawapati usingizi ati ninapoongea sasa, kuna watu usingizi hauji mpaka saa 9 alfajiri wanapata usingizi. Yeye haelewi kinachoendelea. Kumbe shida iko kwenye mahusiano yake. Hiyo ni shida ya kiroho. Damu ya Yesu ni suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakristo wengi sana Hatuitumii damu ya Yesu. Hii inatokana na kutokuelewa nguvu ya damu ya Yesu, ya kutokuelewa kazi hasa ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni halisi, iko halisi kama vile Yesu yuko hai. Alipofufuka alikuwa hai, na damu yake iko hai kama vile yeye alivyo hai. Ina nguvu ya kufanya zaidi ya vile tunavyofikiria. Tunapata taabu na kuteseka kwa sababu ya kukosa maarifa ya kuitumia damu ya Yesu, ya kutojua nguvu ya damu ya Yesu, kutojua kazi hasa ya damu ya Yesu kwenye maisha yetu. Sisi tunaambiwa tu, labda tunasikia tu umeokolewa kwa neema, umeokolewa kwa neema, kwa njia ambayo unaishia hapo. Nimeokolewa kwa neema. Kwa hiyo unaendelea kuminywa na adui, unasema nimeokolewa kwa neema. Kwa Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Mungu atusaidie tunaosikiliza sasa. Tutumie damu ya Yesu, maana iko hai. Kwamba haiwezekani mwenye damu ya Yesu, mwenye damu awe hai, halafu damu iwe imekufa au haina nguvu. Ingawa damu ya Yesu ipo katika ulimwengu wa roho, tunapoitumia huleta matokeo makubwa kwenye ulimwengu wa mwili na wa kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu Mungu atusaidie kuamini na kuifanya damu ya Yesu kuwa ya kwetu. Haleluya. Kwenye Pasaka hii ichukue damu ya Yesu, ndio neno kubwa. Nimekwambia damu ndio ukombozi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jizoeshe kuitumia damu ya Yesu ili upate ushindi. Funuo sura ya 12 mstari wa 11. Some mstari wa mwisho tuende kuomba.
Inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao
Walishinda kitu gani? Anzia mistari miwili hapo juu.
yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa umekuwa wokovu wa nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu, Bwana wa usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Bwana Yesu asifiwe. Hii vita ni vita ya shetani na ufalme wa Mungu, au raia wa ufalme wa Mungu. Ilianzia mbinguni. Vita ilianzia mbinguni. Shetani aliposhindwa akatupwa chini. Chini ni hapa duniani. Kwa hiyo anapokuwepo hapa duniani anaendeleza hiyo vita. Bwana asifiwe. Lakini tumeambiwa hao waliokuwemo kwenye hii vita walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Neno la ushuhuda maana yake ni uhakika wa wokovu wako. Neno ambalo limekaa ndani yako ni ushuhuda wako. Yeye shetani akiliona anakuogopa, watu hamtaki kujifunza. Ndio maana hamna neno la ushuhuda. Mkiitisha watu kushuhudia hapa, unaweza usisimame. Hakuna neno la ushuhuda ndani. Neno la ushuhuda ni ushindi wako. Unganisha na damu ya Yesu. Kama hauna tabia ya kushuhudia neno alilokutendea Mungu, wewe ni mtu wa kushindwa daima. Kwa sababu sio kweli kwamba Mungu hajafanya chochote kwako. Sio kweli. Unapoacha Shuhudia unamdhalilisha. Haleluya. Haleluya. Yaani unapoacha kusema kwamba yani hata huu uzima nilionao leo Bwana amefanya. Usiposhuhudia, hiyo ndio neno la ushuhuda. Hiyo ni neno la kumshinda shetani. Maana akiona unashuhudia kila kitu anachofanya kwako, anakuogopa. Wakamshinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmenielewa?
Amina.
Mmenielewa? Iko hatua ambayo tunapiga kutokea hapa leo. Iko hatua tutapiga kutokea hapa leo. Na nataka niwaambie, nilikuwa namwambia kiongozi wa mkutano hapa hivi. Hapa mna miaka miwili tu kukaa kwenye hili jengo. Miaka miwili ijayo hamtoshi.
Amen.
Hamtoshi humu. Wewe na maarifa tu na damu ya Yesu.
Amen.
Damu ya Yesu itatupatia ujasiri wa kutembea kifua mbele hata katikati ya maadui. Watakapotuona tunatembea kwa ujasiri na wakasikia neno la ushuhuda, watatufuata nyuma. Sasa nataka kwenda anapoabudu huyu mzee. Nataka kuabudu hapo anapoabudu huyu mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la ushuhuda ni maisha yako. Unamshuhudiaje Yesu huko aliye hai, huko unakoishi? Unamshuhudiaje Yesu? Anaonekana kwenye maisha yako? Au ni humu humu tu, ukitoka humu wewe ni mwingine kabisa? Mgomvi ni wewe, mdhulumaji ni wewe, mkorofi ni wewe, ukitoka humu. Yesu haonekani kabisa kama yuko hai. Neno la ushuhuda hauna ushuhuda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokosa ushuhuda, na damu ya Yesu haifanyi kazi, kushindwa ni lazima. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mimi huwa nashuhudiwa mambo makuu kwenye makanisa, hasa makubwa kama hapa. Unaenda kwenye lile kanisa, halafu inatajwa ile sifa wanaoiona kwenye kanisa. Inatajwa hiyo sifa. Acha niwaambie. Na kanisa moja nilipouliza njia ya kuingia pale, lile kanisa la wazinzi. Kwa nini? Kando ya jengo la kanisa, sio mbali sana, kulikuwa na baa na loji pale pale, wanauza na vyakula hapo. Sasa kumbe wale watu wao wanawaona washirika wa lile kanisa wakitoka hapo wanaingia hapo, wengine wanaingia huko ndani ya vyumba vile, wawili wa jinsia tofauti wanapotoka kanisani, na wengine wanakaa hapo wanasema lete mbili zile za baridi. Wametoka kanisani, wanawaona watu hawana neno la ushuhuda, wale wameuharibu ushuhuda kabisa. Usema naenda kwenye ile kanisa la wazinzi. Niliogopa sana. Na kuna waimbaji wa kimataifa kwenye hilo kanisa, waimbaji wakubwa wanajulikana, lakini nikaambiwa hiyo sifa, niliogopa kweli kweli. Huo ndio ushuhuda, neno la ushuhuda ndio hilo. Manake ndio maisha ya wale watu wanaoingia kufanya ibada pale.
Mimi sijui Chanika ushuhuda wenu, ila nimeambiwa hivi, unaenda kwenye kanisa kubwa, mna sifa nzuri, itunzeni hiyo sifa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishuka tu pale, unaenda kanisani, kwenye ile kanisa kubwa, jipigieni makofi, jipigieni mengine. Haleluya! Kanisa kubwa, watu wanawatabiria kwamba kanisa hili ni kubwa. Sasa litakuwa kubwa mkishinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda wenu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimewatabiria kwamba baada ya miaka miwili jengo hili halitoshi. Haya makofi hayatoshi. Baada ya miaka miwili jengo hili halitoshi. Tutavunja aidha kushoto au kulia ili tupate kuenea. Watu zaidi ya 1000 watakuwa wanaketi kwenye ibada moja hapa. Kwa sababu gani? Chanika ndio imeanza kujenga. Chanika watu wanahamia kutoka Ilala huko kwingine mjini kati, wanakuja huku. Kila atakayekuwa anakuja huku anaulizia kanisa, anaambiwa nenda kwenye kanisa kubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutunzeni ule ushuhuda, neno la ushuhuda. Lakini pia tuitumie damu ya Yesu. Tumieni damu ya Yesu kwenye nyumba zenu. Tumieni damu ya Yesu kwenye biashara zenu. Hawatawaroga. Wakiona unauza sana watakuuliza siri ya kuuza sana, unawaambia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutumie damu ya Yesu, itasababisha watu wengine wamtafute Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Simame tuanze kuomba. Jana niliwaomba watu kuja kusimama huku mbele. Sasa leo tuko wengi kuliko jana, hatuwezi kuenea hapa, na kuomba tu ukae mkao wa kuomba, manake utulie, usikimbie kimbie nje. Siiti watu wachache kuomba, naomba kwa kanisa lote na tutaomba wote. Nimetumwa kufanya ukombozi kwenye kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza hivi. Tunaanza kwa kuomba msamaha. Sema, Bwana Yesu, nasimama mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba Bwana unisamehe dhambi zangu, unisamehe dhambi zangu zinazosababisha nikose ushuhuda mbele ya watu wengine. Bwana Yesu, naomba rehema. Kumbuka rehema ya Bwana kwenye familia yangu. Kumbuka rehema ya Bwana kwenye maisha yangu. Kumbuka rehema ya Bwana kwa watoto wangu. Kumbuka rehema ya Bwana kwa wazazi wangu. Kumbuka rehema Yesu kwa ndugu zangu tuliozaliwa tumbo moja. Kumbuka rehema ya Bwana. Samehe Bwana maisha yangu. Nitakase Bwana kwa damu yako, damu ya thamani, damu iliyo na nguvu ya kuondoa dhambi. Unitakase Bwana, unitakase Bwana kwa damu yako, kwa damu yako. Unisafishe niwe safi kwa ajili ya utukufu.
Wako. Umenipa damu, umenipa damu na umenifanya kuwa kuhani. Nimebeba damu yako, nisaidie kuwa safi, maana kuhani anapaswa kuwa mtakatifu ili asisababishe watu wengine kukosa baraka zako. Nisaidie Bwana kama kuhani kuwa safi kwa damu yako. Umenipa damu, niitumie kwa ajili ya huduma